Tabia ya nchi ni mwenendo wa hali ya hewa yakiwemo majira, wastani wa vizio vya juu na vya chini kabisa vya joto, utokeaji wa mtawanyiko wa mawingu, mvua na theluji, majanga yanayosababishwa na hali ya hewa kama vile upepo mkali na kuanguka kwa theluji na matokeo mengine mengi. Mpwapwa ni miongoni mwa wilaya zinazokabiliwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inaratibu utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi ujulikanao kama EBA katika vijiji vya Ng'ambi, Kazania, Mbugani na Kiegea. Asheli Muogo ni mkazi wa Ng'ambi, anatusimulia jinsi walivyonufaika na mradi huo.
Iliposimama kulikuwaga na kisima cha maji cha zamani, enzi hizo kimeanza mkoloni. Kwa hiyo watu wameongezeka, wamekuwa wengi, na wanapokuwa wengi hawana mahali pa kulima. Kwa hiyo ndo maana wamejitahidi, yani wamefanya haya mazingira yabadilike ghafla, mazingira ya kawaida. Kwa mfano upandaji wa miti upo. Mara ya kwanza wakati mimi bado mdogo, tukipata changamoto ya kuogesha ng'ombe, tulikuwa tunaogesha Kongwa, ndio kulikuwa na josho. Baadaye likaja lile la Chunyu, na kwa kweli tulikuwa tunaenda umbali mrefu. Wakati mwingine wazazi wetu walikuwa wanatuamsha jioni, mnaenda kulalia kule. Lakini baada ya kupata mradi huu wa EBA, kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu, wametufanyia jambo jema. Kwa sababu huu umetusaidia, ng'ombe wetu hawapati magonjwa ya mara kwa mara kama wakati ule. Wakati ule kwa kweli mifugo ilikuwa inakufa sana kwa ajili ya magonjwa ya kupe. Lakini kutokana na mradi huu kwa kweli tumefaidika kidogo na hata malazi yamepungua.
Kwa hiyo ni mashine kidogo ambayo imeboreshwa. Na kabla ya hapo wanakijiji wa kijiji hichi walikuwa wanapata tabu sana ya kupata hii huduma. Walikuwa wanatoka hapa, wengine wanaenda Dodoma, wengine wanaenda Kibaigwa. Walikuwa wanapata shida sana, lakini kwa sasa hivi tunashukuru mradi wa EBA umetuletea hii mashine. Kwa sasa wananufaika karibia kata kama sita, inategemea hapa hapa kwa ubora wa hii mashine na mafuta yanayotoka hapa. Kwa debe moja 1500, kwa gunia la debe 7 tunafanya shilingi 8,000. Kabla ya msimu huu wa mvua kuanza, tuligawa pesa kwa kila mwanakikundi kupata kumwezesha kulima. Kila mwanakikundi tuligawana 300,000 ili kwenda kuwezesha kwenye mashamba. Jua huyu anayeiendesha mashine ana tatizo gani na mashine yetu ina shida gani. Pesa ya hii mashine tunataka tuanzishe kiwanda cha unga. Kama Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata hela za kuweza kupata mashine nyingine.
Mojawapo ya lengo la mradi wa EBA ni kuimarisha uwezo wa jamii kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuimarisha mifumo ya ikolojia na kupunguza umaskini kupitia kilimo, ufugaji unaohimili mabadiliko ya tabia ya nchi.
EBA kimeanza mwaka jana, kimekuja hapa kijiji cha Kiegea tukapokea vizuri, na tunawashukuru watu wa EBA kutuletea msaada huu. Kwa kweli tunawashukuru sana, kubwa sana kupitia maisha yetu ya humu kijijini. Kwa kweli mpango huu ulipokuja, mpango wa EBA kwa kweli umetunufaisha sana, na mpaka sasa tuko vizuri na tutanenepa. Tunauziana sisi kwa sisi, yani tu ni raha jumla.
Na mradi huu kwenye kata yetu umeleta mabadiliko makubwa. Nadhani mtajionea wenyewe kama itawezekana, baadhi ya wajumbe waseme nini wamefaidi ndani ya mradi huu na mafanikio yaliyopatikana. Maana sisi tunaamini kabisa kwenye kata hii mradi wa EBA ndio mradi pekee ambao umekuja kuikomboa kata yetu.
Azizi Bilu, mratibu wa mradi wa EBA wilayani Mpwapwa, anasema tangu kuanza kwa mradi huo mwaka 2019 umeweza kuonyesha mafanikio mbalimbali ikiwemo kuwajengea wananchi uwezo juu ya matumizi sahihi ya majiko banifu, upandaji wa miti, upimaji wa ardhi, kujenga majosho, kujenga marambo na kudhibiti makorongo.
Tulianza na majiko banifu pamoja na upandaji wa miti, lakini baadaye ikafuata upimaji wa ardhi ambao tulifanya na Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi.
Baadaye tukaja visima vitatu, tukajenga majosho, tukaja tukajenga lambo, tumekuja kwenye makorongo. Kwa miradi yote hii imekamilika na mashine ya kukamua alizeti. Yote hii sasa hivi inatumika, lakini vile vitalu nyumba vyote vinatumika, wananchi wanaendelea kunufaika na miradi hii. Nafikiri mmeona wenyewe mlipopita, mmekuta wananchi wanafurahia miradi hii na wanasema kwa kweli hali walikuwa nayo mwanzo sasa hivi imekuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi sasa katika huu mwaka bado tunaendelea na miradi ya awamu ya pili. Kushukuru viongozi wote ambao tuletea huu mradi katika halmashauri yetu ya Mpwapwa, lakini vile vile kushukuru ofisi ya makamu wa rais kwa kuona kwamba Mpwapwa ni sehemu ambayo inafaa kwa ajili ya mradi huu. Lakini niwashukuru vile vile na waandishi wote wa habari huwa wanapita katika maeneo mbalimbali kwenye mitandao VPO, napita YouTube, napita.
Wa Idara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mradi wa EBA, mradi huu ulianza katika kata ya Ng'ambi, imeathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi kwa maana kubwa ya ukame. Mradi huu kwa kwanza tulianza na mradi wa upandaji banifu, kwa maana kwamba tuliangalia kitu ambacho kinasababishia wananchi kukata miti zaidi ni upatikanaji wa nishati ya kuni pamoja na mkaa kubwa wa maji katika eneo la Ng'ambi. Na katika miradi hiyo greenhouse tatu ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa ni chachu kwa wananchi kujipatia mboga mboga, kwa maana uhaba wa mboga umepungua, lakini lishe kwa wananchi imeimarika. Imeletwa katika kikundi cha wakulima ambao ni wajasiriamali, lakini pia walichagua kuwa na mashine ile kwa kuwa kulikuwa hakuna mashine karibu. Watu walikuwa wanatembea na alizeti zao kutoka Ng'ambi kuja Mpwapwa zaidi ya kilomita 30 kwa ajili ya kwenda kukamua mafuta, au kwenda Kongwa kilomita 25 kwenda kukamua mafuta. Mazingira, tuna uharibifu mkubwa wa ardhi. Uharibifu huu unaletelezwa kwamba sehemu za milimani kuna ukataji wa miti umefanyika, lakini mvua zinaponyesha maji yanakuwa yanakimbia, yanasababisha makorongo. Kwa hiyo katika mradi huu pia tulijikita katika kufukia yale makorongo kubwa. Mradi huu kwa wananchi umekubalika sana. Kila mwananchi aliyeko katika kata ya Ng'ambi anaufahamu mradi wa EBA kwamba ni mradi wa mtee.